Kwa misingi kuwa inakiuka katiba na kunyakua mamlaka ya bunge, Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu, Tume ya Haki ya Utawala, Huduma ya Kitaifa ya Ujasusi na Mamlaka ya Usimamizi wa Utendakazi wa Polisi IPOA. Sasa Mahakama Kuu imesitisha uamuzi wa rais wa kuunda tume hadi ombi hilo lisikilizwe na kuamuliwa. Jaji Lawrence Mugambi katika uamuzi wake anasema ombi hilo linaibua masuala mazito, miongoni mwao majukumu ya kisheria ya mashirika mengine ya serikali yanayochunguza maafa hayo na iwapo itadunisha majukumu yao. Iwapo kuchaguliwa kwa jaji kuwa mwenyekiti wa jopo kuna hujumu uhalali wa kikatiba wa utengaji wa mamlaka na kama kutadhoofisha mamlaka ya mashirika kama vile Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ambayo imejukumiwa kuchunguza ukiukaji wa haki za binadamu kama ilivyoainishwa katika katiba na sheria ya kupinga vitendo vya dhuluma. Jaji Mugambi aliamua kwamba haikuwa kwa manufaa ya umma kuruhusu tume hiyo itakayofadhiliwa na rasilimali za umma kuanza uchunguzi wake kabla ya ombi la Azimio kuamuliwa, huku kukiwa na mashirika mengine ya umma yanayofadhiliwa na rasilimali za umma.
Samahani mtazamaji kwa taarifa hiyo. Kwingine.